Adija, hivi zile bed zimebakia ngapi?
Kama tatu.
Na Deto?
Zote zimeisha kabisa.
Kila nyie watoto kila siku nizungumze na nyie. Mara ngapi nawaambia vitu mniambie kabla havijaisha? Nisaidie calculator hapo mara moja. Yes. Yes, hello. Salama vipi hali? Kwema, vipi wewe? Unasemaje? Mafundi wanapima? Mimi mbona sijauza eneo lolote? Wewe hebu acha kunichanganya. Wako sasa hivi hapo? Sawa, nakuja sasa hivi. Naomba nisubirie hapo nakuja. Ah, poa nakuja. Ona, wekeni hivi vitu nitarudi baadaye kidogo. Mtu hata kiniulizia mwambie nimetoka narudi sasa hivi. Nimepata taarifa kwamba kuna watu hapo katika eneo langu wanauziana. Na nakuja nawakuta nyie mko hapa mnaonyeshana maeneo.
Eneo lako?
Yes, eneo langu.
Are you serious?
Yeah, I'm serious.
Eneo lako kwaje wakati ni eneo tayari niko kununua hili unasema ni eneo lako?
Dada samahani. Hili ni eneo langu. Nalimiliki kwa zaidi ya miaka 7 sasa. Unasemaje kwamba ni eneo lako wakati liko ndani ya himaya yangu ndani ya miaka 7?
Asa kadada ni unaweza ukawa hata uko na miaka 7 lakini mimi ndo tayari sasa lishakuwa langu.
Hakiwezi kuwa chako wakati mimi sijakiuza, hakijatoka katika umiliki wangu. Samahani, sitaki ukorofi na mtu. Nimekuja kiheri tu, sijataka shari.
No, ni umekuja kishari.
Ningetaka shari ningekuja na polisi kabisa hapa nikakuletea. Naomba utoke katika eneo langu.
Siwezi kutoka kwa sababu tayari niko kutoa pesa hapo from nowhere tu ni unakuja kadada unaniambia eti nitoke hapa.
Dada, tusipotezeane muda. Naomba mpigie simu huyo mtu aliyokuuzia haje hapa tumuone ni nani.
Okay.
Mtafute aliyokuuzia.
Kadadani unasema?
Na nasema mali yangu afu unasema nasema.
Okay.
Usije kuzungumza wakati mali ni ya kwangu na nataka kudhulumiwa.
Sasa itakuwaje ni mali yako wakati tayari niko kuimiliki mimi?
Wewe ni dhuluma tu hapa, si mali yako.
Okay.
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa.
Shit.
Umeona sasa?
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ushaingizwa mjini wewe.
Utulie basi.
The number you're calling is not reachable.
Unaona sasa? Hata alomuuzia eneo hapatikani.
Come on. Mbona ni huko kusema kwa sana ni wait.
Sembuse hata nyumbani mwake hapajui.
Ngoja nimcheki anko. Na niumia hadi naumia kichwa isi.
Akija kuma bado mpenzi. Utakapojua kama umetapeliwa rasmi.
Alafu kadada yani ni mshali.
Ni mshari mjini hapa dada.
Hello.
Hey anko.
Habari Angel.
Kwa kwaje?
Niko fresh.
Eti anko uko kwa wapi?
Niko kwenye kituo cha daladala naelekea karibu. Nataka nipande gari niende Kariakoo.
Ah, okay. Sasa anko kuna problem kidogo.
Mhm.
Eti ni unaweza ni ukarudi ukifika hapa ni kwako. Kuna kama ni unateremka bondeni ni kuna njia imeingia kwa mkono wa kushoto.
Oh.
Ya, ni ukuje na hiyo barabara alafu ni utatukuta kwa sababu Kuna shida hisi, nakuomba sana. Yaani kuna ni emergency.
Hatuwezi kumaliza hilo baadaye kwa sababu na haraka kidogo naelekea Kariakoo.
Anko, yani nakuomba, ndio maana nimekutafuta.
Okay, kama dakika 3 nitafika.
Asante.
Yaani haiwezekani mimi niko dukani nimekaa napigiwa simu na majirani zangu hao kwamba kuna mtu yupo kwenye eneo lako na fundi wanapima, kwani umeshauza? Kitu ambacho kila mtu anashangaa. Mfano huyu anasema kwamba amenunua eneo. Jirani gani ambaye namfahamu hapa?
Hey, habari zenu. Mbona kuna kelele?
Haiko poa hisi. Yaani ni unaona kwa hii shamba niko kununua mimi tayari. Hadi na pesa niko kutoa. Alafu nikadadani anakuja from nowhere, ani anaanza kusema sema sijui oh mara sijui ni hapa ni sehemu yake.
Oh.
Yaani hiyo kitu anaoniambia huyu kwamba mimi nasema sema wakati yeye ameingia kwenye mali yangu.
Lakini ni shamba langu tayari.
Ndio kitu ambacho anazidi kunikera kama ni mwanaume.
Okay, nimewaelewa.
Anko.
Sasa nisikilizeni basi. Tusikilizane kidogo basi. Haina haja ya kugombana. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia ile eneo ni la kwako?
Ili eneo ni la kwangu. Nina umiliki nalo mpaka sasa zaidi ya miaka 7. Alafu yeye anakuja ameniambia kwamba amekuja amenunua hapa, ana almost eneo mpaka sasa hivi.
Anko tayari niko kutoa pesa, lakini hapa niko kutoa pesa tayari.
Okay, naomba dakika moja. Njoo mara moja. Njoo mara moja.
Yaani mmekuja katika mali yangu, mnanidhulumu, bado mnaitana pembeni.
Subiri dada, subiri dada, subiri dada. Mjomba, ile si nikwambia siku ile mjomba.
Ni sawa anko, lakini basi ni vile tu nilikutana na mtu ni akasema kiwanja kipo kwa kuuzwa, alafu ni kiwanja iko ni vizuri, ndio maana mimi nikachukua anko, kwani ni nini shida?
Sasa sikiliza mjomba, sikiliza.
Kwa hiyo pesa yangu niende kwa hivi.
Hii issue, no, pesa yako haiwezi kuondoka, haki ya mtu hailiwi. Sasa hii issue ushakosea mjomba.
Mbona sasa kama sasa ni kama
Sasa ngoja, ngoja, ngoja nikwambie kitu. Mimi nitakuwa upande wako, lakini baada ya hii issue usisahau kuzingatia. Sasa nisikilizeni. Kama unasema eneo ni la kwako na huyu anasema eneo ni la kwake, basi mimi naona kuna haja ya kwenda kwa mtu ambaye alomuuzia yeye ili atuambie ilikuja akamuuzia eneo ambalo sio la kwake. Mjomba, kwani unakumbuka mtu alokuuzia?
ya namkumbuka Mbosso.
Mbosso.
Ya Mbosso.
Hey.
Ni Mbosso. Kaka fulani hivi kapo kama kapo na rasi.
Mwanamke mwenzangu pole.
Hey, Mbosso.
Dada, mbona ni mshali anko, ni aje
Hapo mwanamke mwenzangu pole.
Okay.
Yaani manake hapo
kwani?
Sasa tusikilizane, nisikilize kwanza basi.
ushaibiwa.
Huyu mtu alomtaja mimi namfahamu vizuri sana. Isiwe shida, haina haja ya kulumbana. Tuondokeni. Mimi najua pa kumpata huyu mtoto, sawa? Sio mko tayari?
Sawa anko.
Sawa.
Twende.
Tuondokeni, tuondokeni.
Haina shida.
Sawa, tuondokeni. Vitu vidogo hivi, unajua.
Umesikia? Kuwa free. Maisha ni kuchagua mwenyewe. Uwe upande mzuri au uwe upande mbaya. Ukichagua kuwa mbaya, kuwa mbaya. Ukichagua kuwa mzuri, kuwa mzuri. Wewe umechagua kuwa mzuri, kuwa mzuri. Kunywa. Agiza chochote kile unachotaka, kuwa free, sawa?
Sawa baby.
Hapa upo na chawa, sawa? Mtoto mdogo chawa. Unataka kunywa kula nini ukiacha bia?
Nataka kula kuku au mbuzi choma.
Safi. Mbuzi choma. Wewe waiter. Andaa mbuzi choma huko. Na nini unatumia kingine ukiacha nyama choma?
Kaniwekee tu na ndizi mbili.
Ndizi mbili. Weka na ndizi mbili. Kunywa, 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 kunywa. Sawa? Sawa. Kuwa happy wewe kunywa.
Ndio ni huyu huyu.
Mimi hamna mtoto Mimi hamna mtoto.
Hey.
Wewe nani tena?
Wewe nani?
Wewe picha picha hapa.
Nimekuletea watu wako. Nataka kujua kiwanja ulichomuuzia huyu dada ni cha kwangu mimi ama ni cha nani?
Nani wewe? Mimi sijui mimi bwana. Nani bwana?
Hey, bro.
Hawa wameelewa.
Bro, mimi ni huko kunijua.
Mimi siwajui ujue.
Bro.
Niambia udaiwi.
Mimi hamna mtu ananidai.
Hauko kunijua mimi bro.
Basi. Hebu nikumbushe. Wenda.
Nakuuliza huyu dada unamjua ama humjui?
Nani?
Nakuuliza huyu dada unamjua ama humjui? Angel.
Ndio ni huyu, ni Mbosso.
Huyu ndo alokuuzia eneo. Huyu unamjua ama humjui?
Huyu sura yake naikumbuka.
Oh.
Hebu kwanza naomba unijibu. Eneo lilomuuzia huyu dada ni la kwangu ama ni la nani?
Huyu ni mkuzeni wa Mbagala. Uelewe sasa.
Asa, okay.
Wewe nimekwambia ile eneo hamna mtoto wa kugasigasi. Nimewagesha shamba kaniachia baba.
Haya mjomba, naomba kuuliza. Huyu kauzia eneo la Mbagala. Kwenye eneo langu la Buza amepata nini?
Huyu dogo atakuwa anazingua.
Jamani, msituharibie starehe zetu.
Anachanganya mambo.
Ah, msitwani best brother.
Anti samani.
Kunywa pombe. Baby, kunywa pombe.
Samani. Hapa tunaongelea maswala
Achana nao.
Kwa hiyo unachukua hela ya dada yangu, sawa? Unachukua hela ya mjomba wangu, unakuja kulewa na dada mfupi kama huyu. Si ndio hivyo eh?
Wewe koma wewe.
Okay, sasa hela leo utasema hela ulikoipeleka.
Wewe.
hii ya leo kali.
Tuondoke.
Yaani hapa kashamaliza.
Tuondoke.
Unampeleka wapi mume wangu?
Hey!
Jiangalie. Tuondoke.